Guys, guys, guys. Oh, unayelalamika kwamba oh, maisha yangu magumu kwa sababu baba sio hakuwa na hela, sio nini nini. Yaani unalalamika kwamba kuna namna fulani hivi mzazi ndio sababu ya maisha yako kuwa magumu. Wewe nani alikwambia? Yeah. Ukitafakari vizuri, wewe ndio sababu ya baba yako au wazazi wako kuwa kwenye hiyo level ya maisha walionayo. Ni maskini kwa sababu ya wewe. Kwa sababu wasingekuleta duniani ungelaumu. Ungelaumu kwa sababu kuna vitu umeshaanza kuenjoy huku duniani, kuna vitu ulipatapata una enjoy. Lakini au kuna vitu unavitamani, kwa hayo matamanio kama ungeyapata maana yake ungekuwa una enjoy, usingelaumu wazazi. Lakini kwa sababu hujayapata ndo unawalaumu wazazi. Nikwambie tu kitu kimoja, piga hesabu kwenye maisha yako. Je, ukipiga hesabu wewe kama unakula kwa siku, tupige hesabu ndogo kwa mtu ambaye sio mlaji au mtumiaji wa ovyo wa pesa. Tufanye kila siku ulikuwa una spend 3,000. Yaani gharama ya kukulisha wewe 3,000. Umekaa kwa mzazi wako miaka mingapi au una miaka mingapi kwa mzazi? 3,000 per day. Okay, times mara 30 hapo unapata 90,000. 90,000 hiyo ni kwa mwezi. Hapo tumeamua tusigusie hesabu ndogo ndogo za hesabu ndogo ndogo nyingine kama za nguo, kutengezea nguo za shule, maemezi ya shopping, nguo za kuvaa kanisani na wapi msikitini. So hiyo 90 kwa mwaka mmoja unakuta umespendi 1,080,000. Unaona? Unajikuta baba yako umemchuna 1,080,000. So 1,080,000 kwa hesabu ya kawaida, ukitimes kwa miaka ambayo unayo sasa hivi, tufanye tutoe miaka 5 ambayo ulikuwa bado nani kadogo dogo hivi, tupige sasa miaka 20, siseme 20 mwanangu, miaka 20 kwa hiyo 1,080,000 nakuta tayari kuna zaidi ya milioni 20 hapo tunaizungumzia. Umeigusa hiyo kwa mdingi. Hivi angeamua hiyo, yani wewe siku zao afu hiyo pesa akawa anatunza akiba, angekuwa wapi? I hope angekuwa mbali. Yaani fanya wewe usingezaliwa, hiyo pesa akahifadhi, akawa anatunza benki ya wapi, maanake angekuwa tayari ana gari nzuri, anatembelea gari au amejenga nyumba kali ya kiasi fulani, nyumba nzuri, maisha huenda asingekuwa hayo. Sasa amekuleta duniani, unaanza kulaumu, badala ya kuanza kumrudishia fadhila unalaumu kweli. Unachokifanya sio haki. Badala ya kulaumu ungefocus kwenye kutafuta namna ulipe fadhila kwa wazazi wako, wamekuhangaikia mno. Hujaweka ada walizolipia huko shuleni. Maana miaka hiyo hata kama umesomea shule za serikali ulikuwa unafukuzwa ukatafuta hela ada.
Haya times hiyo miaka uliokuwa unachukua hela za ada hizo. Yaani kiuhalisia mzazi wako amespendi hela zake nyingi kwa ajili yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu wa kushukuru kwa sababu anakufanyia vizuri mzazi, amekufanyia vizuri mno. Na hapo tumepiga hesabu ya mtu mmoja. Tukipiga hesabu ya ninyi watoto wote, mko zaidi ya watoto watatu. For instance, mko watoto watano. Watoto watano wote mmespendi hizo kadhaa, hizo milioni 20 20 au zaidi. Foni hapo kuna milioni 100 kabisa mzazi wako angekuwa nayo, wewe angefanya kitu. Na kama hiyo hela angeiwekeza sehemu, sasa hivi angekuwa mahala pakubwa sana. Ila kwa kuwa anapenda na anatii maagizo ya Mungu, amekuzaa ili aijaze nchi, akitegemea utafanyika baraka, utaleta manufaa kwa mzazi, lakini matokeo yake umekuwa chanzo tena, bado unamlalamikia na bado unamtegemea, bado uko kwake, bado unalialia, bado unasema vitu vya ajabu juu yake, unamlaumu kwamba amekuwa sababu ya wewe kuwa na maisha magumu. Tumia akili, umekuwa, tafuta hela, tafuta namna uanze kurudisha fadhila. Yaani mimi natakiwa niichukulie ile kama alinikopa. Yaani alinikopesha ile fedha. Yaani fedha alizozitoa juu ya maisha yangu kama alinikopesha ili nianze kumlipa. Natakiwa kuanza kurudisha fadhila. Ingawa sio kama malipo, kwa sababu hakuna namna, hakuna mtu anaweza kumlipa mzazi kwa alichomfanyia. So tutafakari. Hizi brains zetu zifanye kazi, turudishe fadhila na sio kuwa watu wabaya kwa wazazi wetu. Thank you for watching. Just hit subscribe. Stay with me.